Naitwa Donald Sambi Chiganga, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembechai. Nipo kanisani kwa muda mrefu sana. Kuna semina ambayo ilikuwa iliyotangazwa na kanisa kwa ajili ya Waadventista, lakini pia na watu wengine pia wamekuja wa makanisa mengine ya kanisa la Waadventista wa Sabato ya ujasiriamali. Mwanzoni niliona kwamba sijui nije au nisije, lakini nikaona kwamba nije nisikilize kinachoendelea ni kitu gani, maana sisi ni wajasiriamali pia vile, watu ambao tunafanya shughuli kama hizo. Nimepata faida nyingi sana hapa na mambo mengi yamefundishwa ambayo mengine sikuyajua kabisa, lakini zaidi ni haya, kuna mashine nyingi hizo mimi hazikunishangaza sana, lakini kikubwa na tuliojifunza, kwa mfano kuna rosheni, kutengeneza sabuni, kutengeneza karanga hizi za kutengeneza karanga, jinsi ya kuzisaga na kuzihifadhi kwa muda mrefu. Mimi nyumbani kwangu mke wangu anatengeneza karanga hizo ambazo za kusaga, lakini nikaambiwa kwamba hizi tunazotengeneza za kusaga na athari za kupata kansa, kwa sababu hazijahifadhiwa vizuri na joto linalotumika alifai. Kwa mke wangu nikamwambia, tukakubaliana kwamba akazitupe sababu hazitatufaa zaidi. Lakini kuna vitu vingine kwamba kwa watu wa vijana ambao hawakuwa na ambao hawana ajira, hata kama una ajira unaweza ukapata kipato kingine cha kujiongezea zaidi. Unaweza ukawa na ajira lakini utosheki, pesa hazitoshi mtu. Nikaongea na Mtanga mwenyewe akaniambia kwamba usipende kununua sana kwanza mashine, ni vizuri kwanza ukatafuta soko. Ili kutafuta soko, mimi nimeongea naye mwenyewe, kama kuna bidhaa unayohitaji unaweza ukaja kwangu nikakutengenezea, au kwa jina langu mwenyewe lake mwenyewe Mtanga, au kwa jina la biashara yako mwenyewe, ukaanza kutafuta masoko ukauza. Ina baada ukiona kwamba umeshapata soko la kutosha, ndipo sasa unaweza ukanunua mashine ikakusaidia kwa ajili ya kujiongeza vipato. Kwa hiyo nimefurahi, nimekuwepo jana, nimekuwepo leo pia, hadi jioni hii nipo, tunahitimisha leo. Kwa hiyo nimefaidi, na baadaye najua nitaenda kumfuata kwa ajili ya kupata vitu vya msingi. Huna haja kununua mashine milioni 2, milioni 7, milioni 10, kwa sababu najua hutaweza. Unaweza ukaanza mtaji mdogo sana, ukamfuata yeye mwenyewe moja kwa moja, tena ni mtu wa Mungu, hana shida na mtu yoyote, akakutengenezea, alafu akakupaki mwenyewe kwa lebo zake mwenyewe, alafu kaanza kuuza. Utakapokuona masoko limekuwa uzuri za kutosha, basi unaweza kununua mashine. Kwa hiyo nawaalika vijana wote ambao una ajira, hata kama una ajira, kukiongezea kipato, maana pesa zina mambo mengi zaidi. Tunahitaji injili, tunahitaji pesa kutoka mfukoni kufanya kazi ya Mungu, na pesa haitoshi. Ili hizi pesa tunazozipata zinaweza tukasaidia kwa ajili ya kufanya kazi ya injili kama anavyofanya yeye. Tunafanya kazi hapa ya ujasiriamali, lakini ndani yake na anapiga injili, anahubiri injili vile vile, ananunua vitabu, anagawia watu. Nafikiri ni kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo ili pesa hii iweze kututosha sisi ambao tunasema kwamba haitoshi, tukipata pesa za ziada kutoka nje kwenye shughuli zetu tunazofanya, hasa hizi za ujasiriamali, itatusaidia sana kufanya kazi ya Mungu, maana Yesu anarudi. Mungu atusaidie sana.